Moyo wa kutokuamini utakutesa. Naamani kafika kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Alitazamia Elisha atatoka mwekea mikono. Elisha akamwambia neno, nenda kajichovye mara 7. Neno bila kitambaa. Watanzania wengi wanakufa kwa sababu ya mioyo ya kutokuamini. Kama uko hapa hujamwamini Yesu, mwamini upya leo. Hata kama umeokoka, naweza kuwa umeokoka, lakini imani juu ya mkono wa Mungu umekupiga chenga. Unaamini mambo madogo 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 madogo. Hapana. Hatuhubiri habari za mtu, nahubiri habari za Yesu. Naamani alikasirika kwa sababu ameambiwa jichovye ndani ya maji. Watumishi wake wasio na cheo, kama mimi mjoli wa Bwana niliyeko mbele yako, sina cheo chochote, nimetuma tu na Bwana nikwambie kwa neno, mifupa yako yaweza kuwa salama kwa neno, bila kitambaa, bila maji, utakuwa mzima, utapokea afya ili dunia na wakao ndani yake wathibitishe Mungu wa Israeli yuko kwenye madhabahu hii, wala si Musa aliyeko hapa, maana Musa ni udongo. Sikiliza, moyo wa Naamani utakuamini. Akamwambia haiwezekani, ni dharau hii. Watumishi wakamwambia, angekwambia fanya kitu kikubwa usingefanya? Akasema ningefanya. Amekwambia jichovye tu kitu kidogo. Moyo ulipokubali, moyo wa Naamani ulipogeuka, moyo wa Naamani uliposema ndio, akaenda mto Yordani akajichovya moja, ukoma upo. Mara ya pili ukoma upo. Sijajua teso lako nini. Mara ya tatu ukoma upo. Akaendelea kukubali mpaka 5, 4, 5, 6. Alipokwenda mara ya 7, alipoinuka, Biblia inasema hakuna ukoma, nyama yake ilikuwa kama ya kitoto kichanga, kwa sababu alikubali. Wewe una shida gani? Nilikuwa naangalia watu kanisani. Wangapi wapo leo kwenye ibada hii? Kakuta watu 22 hatujulikani wako wapi. Watu kuna mazoea. Kuna mazoea ya kumwendea Mungu. Kuna mazoea ya kumcha Mungu. Pendwa, unakosea kwenda kwa Mungu kwa mazoea, kwa desturi yako, kwa akili yako, kwa ujuzi wako, kwa elimu yako, kwa urefu wako, kwa unene wako, unakosea. Bwana akuguse leo kwa namna pekee. Bwana akutane na wewe mchana huu kama alivyokutana na Naamani, kama alivyokutana na mwanamke Msamaria aliyekuwa na teso miaka 12. Wakati ananena kiongozi wa sifa, kuna watu hawakuelewa, kuna watu hawakusikia. Sikiliza, Mungu yuko hapa. Una teso, Leo ni saa ya kukomesha misiba. Moyo wako ukiamini leo, moyo wako ukikiri leo, moyo wako ukiamini leo, itakuwa sawasawa na moyo wako unavyoamini, haitakuwa tofauti. Kuna watu hapa Mungu anawaona vizuri, anaacha tu rehema kidogo. Na watu mko hapa, mioyo yenu ni mibovu. Una moyo mbovu, una moyo mbovu, unajijua kabisa mimi na moyo mbovu, unajikaza kaza. Hapana. Moyo wako kikubali, utakuwa kama Naamani. Mwanamke Msamaria, moyo wake ulikubali. Yesu akakomesha msiba shwa. Hata kama waliloga, hata kama walitega, hata kama walisoma arubadili, mwisho ni sasa. Moyo wako ukiamini, mama, moyo wako ukiamini juu ya mumeo, juu ya mkeo, juu ya watoto wako, ukiamini itakuwa kama unavyoamini. Takuwa kama unavyoamini. Kisha kurabo, utakuwa, itakuwa, itatokea. Acha kuigiza. Mwana wa kisima, mshirika wa kisima cha uzima. Ukiona unashindwa kukaa kisima cha uzima, tafuta mahali pa wanapoigiza igiza uende, uendelee kuigiza. Wapendwa, hapa tunataka tumuone Bwana, tunataka tuthibitishe uwepo wake kwenye maisha yetu. Yupo Ulaya, sio kuigiza igiza. Sio tumuone Bwana yuko hapa au la, tunajifariji au la, tuthibitishe uwepo wake. Yeye aliyekuumba, aliyekufinyanga kwa sura yako, anayejua mirija yako ilivyo. Hujawahi kukaa ukashangaa, hey, Mungu ni wa ajabu. Ni yeye peke yake aliye na zizi katikati ya bahari. Hapana mtaalamu awezaye kufuga kama Mwokozi. Katikati ya vilindi vya maji ana mazizi ya wanyama wengi, amewekea na magala huko, wanakula huko, wanaishi huko, wanazaliana huko. Hayupo mwingine.
Amen.
Nami sikwambia